Kwa nini Mungu serikali?
Toka ule ukibakia nyumbani, japokuwa riski iko, lakini mpaka utoke ufuatilie. Na
Lakini siku moja babangu huna akiba nyumbani wewe.
jana nilikosa kazi, mimi kazi yangu na barua, unaona?
Ehe.
Sasa nilikosa kazi jana, leo nikapata kazi, mambo ndio kama yani, hata uniambia hilo bomu moja, yani la chemical, yani ni la sumu ama ni vipi, kutoka kule mpaka huku, sio
Na itatokea kitu gani hujui ndani ya nyumba? Wewe unachunguza serikali na humtaki serikali.
lazima nichunguze kwa sababu serikali yangu, lazima nichunguze kwa sababu serikali yangu lazima nichunguze inatupeleka vipi.
Kwa nini? Okay, basi leo mimi nakwambia enda kwa ndugu yako kula we. Siku moja huwezi kwenda kwa ndugu zako.
Aje naye kama hana je?
Watu wote hawana.
Ewe wewe naye wewe nije kwako na familia yangu.
Njoo kwangu utakupa, hamna neno.
Wacha zako bwana.
Tunakubeba kwa nini babangu?
Serikali isitupeleke kiakili juu chini bwana.
Serikali ni serikali ndugu yangu.
No, lakini sipeleke watu juu chini akili yao.
Wakati unalala
Sasa kutoka kule eti kule milimita ngapi hapo kule mpaka huko?
usalama yako, wakati unalala nani nakuchunguza?
Ni la sumu lile, la sumu.
Salama na
Nakuuliza wakati unalala ndani ya nyumba usiku nani nakuchunguza wewe?
Hakuna, Mungu ndiye ambaye ananilinda. Mungu ananilinda.
Na nani mwingine?
Hakuna mwingine, ni Mungu peke yake.
Babangu, ni mtu mzima bana.
Sikiza mzee, sikiza mzee.
Utaishi bila serikali?
Serikali kwanza, wewe angalia kwanza hivi hali ilivyo, hali ngumu kiasi gani? Serikali iko kweli hivi? Hali ngumu namna hii.
Iko serikali kwa nini? Riksa na mwenye serikali.
Watu wanalia na njaa, wanakuwa angalia maskani wamekaa kaa tele pale, Mungu awasaidie.
Kwa nini serikali na wape mamilioni chakula?
Sikiza wana. Serikali haisaidii watu, inajisaidia hiyo yenyewe.
Hakuna. Na kusaidia wewe usalama yako na kuchunguza.
Hakuna wacha habari ya usalama, Mungu ananilinda mimi Mungu ananilinda.
salama na Mwenyezi Mungu.
Mungu ananilinda, si serikali.
Mungu asema
Ruto yonijua.
Salama na
sikia bana.
Ngoja, Ruto yonijua.
Sisi wewe ni Muislamu?
Ni Muislamu wewe.
Okay, nakuuliza kitu kimoja. Ndani ya kitabu iko nini? Umetembea nini Mungu?
Mungu anasema ukijisaidia pia yani ukijisaidia naye atakusaidia. Lakini sasa sikiza. Lakini sasa sikiza. Habari ya kwamba eti serikali inakulinda, hiyo waje, hiyo weka imani hiyo kando.
Basi kitabu ya Mungu ni urongo, ni sisi tunasema ukweli.
Hapana, hapana. Mungu yasema ukweli.
Wasema Mungu nikwambie bana, kana ni Islamu juu tukuambie bana. Nakuambia Mungu, kiwa wewe una serikali, unakuchunga serikali na kugopa serikali, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amekuumba. Lakini kitu kimoja, haifai kusema serikali haifanyi lolote bana, babangu.
Sijasema kama sikiza. Elewa Kiswahili. Wewe ni Mswahili ama ni vipi?
Sawa sawa, niko sawa.
Elewa Kiswahili.
Haya.
Serikali iko hata kama inatusaidia, lakini sio eti inatulinda.
Naam.
Hivi ndani ya nyumba yangu kama inakufa, serikali inaweza kuja kunisaidia
Serikali ana uwezo kukusaidia kwa nini?
kama ninakufa ndani ya nyumba yangu?
Nani? Kufa ni wakati wako umefika.
Sasa kwa hivyo Mungu ndiye ambaye anasaidia, sio serikali.
Sasa utaweza kuzuia. Lakini kula usiku usiseme mimi sili, Mwenyezi Mungu ndio anakulisha.
Kwa sababu sina kitu mpaka nikatafute.
hata usalama,
Sasa siku moja
Ewe
hata usalama,
la masaa.
sikiza bwana.
hata usalama ni wa Mwenyezi Mungu.
Usalama kila kitu ni kwa lakini mpaka ujibidishe wewe mwenyewe pia, lakini sio useme Mungu yuko alafu
Salama si wa binadamu, usidanganyane.
Haya, inshallah biidhnillah karim.
haya waje wafanye, lakini serikali sidanganye.
Nyingine wakopi mwingine.
Masaa mimi naongea sasa kuhusu ile building ni 9 store.
Sikiza nikwambie.
Inaitwa nini? 9 store, ghorofa 9.
Ito,
Yaani ghorofa 9 itabeba Kenya nzima, watu wote wanaangalia hapo. Ifungwe barabara kutoka mbali mpaka hapa. Nakupa mfano, tuangalie Gaza, Palestina. Mandege zinapiga mabomu nyumba kushinda hiyo, na watu wanaishi na wanafanya kazi na watoto wanaenda na mabasi.
Serikali mbona cheza watu bwana? Hiyo namna gani?
Okay, mimi nakuuliza swali, wewe ni Mkenya?
Nakwambia, nakupa mfano, angalia Gaza.
Ndio ni Kenya.
Mimi nimekuuliza wewe ni Mkenya.
Hii ni kitu ambayo haijatokea Mombasa wala Kenya,
Oh, mimi nataka hiyo. Leo
natokea ni mara ya kwanza. Hii ni drama ambayo sijaiona mimi. Hii ni inaweza kusema ni drama serikali yako
mimi nataka hii.
Ni drama hata hivyo.
hapa. Hatujaona kutoka saa 12 asubuhi mpaka sasa ni saa ngapi? Niambie. Huoni kama ni drama? Wanasema kutoka saa 9 za usiku wanafanya haya mambo, na mpaka sasa hatujaona kulipuliwa. Watu bado wanahangaishwa huku, waregeshwa huku.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Tumeona magari yanarusha maji, magari yarudi kinyume nyume, kimbelembele, polisi warudi kinyume nyume, hakuna kitu.
Sasa Kenya hata siku moja haikutoka Mombasa.
Ni nini sasa? Hii ndio haijatokea
Leo ndio mara ya kwanza. Serikali lazima aone kitu gani itatoka pale.
pale
Wewe umeona nyumba unaanguka, itakuja kitu gani?
Sikiza.
pale, nyumba inaanguka kawaida. Nyumba hii, nyumba tule hii hapa kwanza,
Ya ipi hiyo?
Ile ilianguka pale.
hii nyumba ya marikiti ilianguka, ngoja marikiti hiyo ya marikiti waliletwa hawa jamaa waje
Ni ghorofa ngapi hiyo?
Ghorofa 5 nafikiri ilikuwa.
waivunje.
Ni ghorofa ngapi?
Ghorofa ngapi?
Basi nakwambia kule na hapa tu. Ile ni tisa, hapa amekuwa ngapi?
Ile ni tisa.
Ile hata ghorofa mbili tatu haiwi.
Ile ghorofa tisa. Ona ghorofa tisa ufunge Mombasa nzima kwa ghorofa tisa.
Lazima babangu, kiwa wewe kitokea mawe huko kikidungo utamshika nani?
Kutoka kule Aldina ghorofa tisa mpaka hapa 1 kilomita.
Lazima vumbi Bomu imewekwa makaa kwa nini baba?
Bomu ilipigwa ile ya kule Nairobi, ile embassy ya Amerika.
Nairobi ni Nairobi, Mombasa ni Mombasa.
Haikufungwa hivyo kama hapa.
Kweli kujua kweli Wakenya tunachezwa akili na hatuna akili.
1992 ile
Eti ile nyumba inakufa kwa bomu.
Aseka kwamba
Yaani haiwezi kwa
Babangu, ni siku moja, subiri bana. Alsabru aljamil, alsabru aljamil, ndugu zangu.
Hiyo ni kuchezea na akili. Isiwe hivyo, serikali isiwe hivyo kuchezea akili watu.
Asante, inshallah. Nani maswali? Kuna maswali gani? Kuna maswali mzee? Nani mingine?